Msimu kwa kurudisha ngao ya jamii nyumbani. Hii inawapa faraja kiasi gani kama wachezaji?
Ili uwe mchezaji ni lazima ushinde makombe. Na ili uwe proud baada ya kustaafu lazima ujue ulifanya nini katika kipindi chako cha kucheza. Kwa hiyo mchezaji anakuwa proud pale anaposhinda makombe. Hii ni faraja kwetu sisi wachezaji kwa sababu hata ukishamaliza mpira una cha kujivunia. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni finali na tunashukuru Mungu tumeshinda mechi ya Ngao ya Jamii.
Watu huwa wanajiuliza kwa Young Africans wakiona kombe mbeleni, siri ni nini hasa? Huwa lazima mpambane na muondoke ndani.
Hakuna siri. Siri ni kujituma. Kwa kila mchezaji atakayepata, unajua kama Yanga sasa hivi ilivyo. Kila mchezaji atakayepata chance atajituma ili asimwangushe mwalimu. Na asijiangushe mwenyewe na pia asimwangushe mwalimu na pia anapigania jezi ya Yanga. Kwa hiyo ni faraja sana kuona timu inafanya kama hivyo. Yaani mchezaji anakuwa proud na kazi yake na kujituma na kuifanikisha timu kuongeza mataji makabatini.
Sawa, baada ya mechi na Simba, mwalimu aliwaambia nini kuelekea fainali?
Amna, unajua mwalimu anapendaga kusema msemo wake kwamba unacheza jinsi unavyofanya mazoezi. Yaani kwenye mechi unacheza jinsi unavyofanya mazoezi. Kwa hiyo wachezaji wanavyo
Ndio, Farid, tuendelee. Tunajua Nkane ni msumbufu.
Bonyeza, fungua sasa. Tayari bana, tayari.
Tumemaliza.
Tayari baba.
Mashabiki watarajia nini msimu ujao?
Watarajie mengi, hapa ni mwanzo tu.
Shukrani.
Funga.